Kwa majina naitwa Patrick Achola. Mimi ni credit officer hapa kwa financial institutions hizi ambazo ziko hapa. Siwezi kueleza hiyo kwa upana, lakini kwa maandamano Kenya, maandamano sioni kama ni jambo sana sana Nairobi, si maandamano, ni kuuana na bunduki na kuibiana kwa wizi. Hiyo ndio nimeona Nairobi. Sasa mi naweza kuhimiza Wakenya wakienda kuandamana waandamane ya ukweli, si ya urongo, urongo na ukweli ya kuibiana na mali si nzuri. Tena ndani ya kuandamana kuna kuuana, watu wanauana, unaona mtu wanadungwana visu ambayo ni jambo ambayo nimeona si nzuri. Kwa side ya mazungumzo ya rais na opposition, mi nilikuwa naonelea kama wana hii ucitizen kwa ndani yao vizuri, wangeungana na waongee, waweke Kenya mbele. Usiwe ati mimi naweza, mimi nilikuwa, mimi ni hivi. Kila mtu kama Deputy President Rigathi Gachagua awache kuwa careless. Awe mtu ambaye anaweza kubali mazungumzo na waongee na watengeze Kenya. Rais William Ruto kama anaweza kuwa na Kenya na ucitizen ndani yake, aige ile mfano ya Magufuli, afanye kazi, hakuna mtu atampinga, hakuna mtu atampinga Kenya. Akiweza kufanya kama Magufuli, unaona Magufuli alikufa tu, lakini alikuwa anatupeleka Tanzania sawa sawa kabisa. Akiweza kuiga Magufuli wa Tanzania marehemu, atakuwa amepeleka hii nchi mbali na mbele zaidi. Hiyo tu ndio tunataka kwake. Hiyo ndio jambo niko naye na sina mengi.